Nakukaribisha kwa njia kipekee mtazamaji toka sehemu yoyote ile ambayo unatutazama hapa Look Up TV. Ikiwa siku ya leo tunajadiliana kwenye TaarifaKuu kuhusu kudhibiti ule mgogoro wa uchumi hapa nchini na hata kote duniani. Kwa hivyo janga la korona limeathiri pakubwa uchumi wa nchi yetu ya Kenya na zaidi kama mataifa ambayo yanaendelea. Tunashuhudia mataifa ambayo yanaendelea yakikopa kutoka kwa mashirika ambayo yanapeana mikopo, kwa mfano IMF na World Bank na mashirika mengine ambayo yameweza kutoa mikopo kwa nchi ambazo zinaendelea na hata katika nchi ambazo zimekuwa kiuchumi. Kwa hivyo ni athari ambazo zimeweza kuletwa na janga hili la korona, na wale ambao ni wadadisi pia watafiti wameonyesha kwamba itachukua muda mrefu kwa mataifa ambayo yanaendelea kuamka ama na kuanzisha ule uchumi wao baada ya janga hili la korona. Basi yapate matangazo haya yakirushwa kwako kwa mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana Look Up TV, na katika Twitter basi tupate @LookUpTV. Unapata nafasi nzuri pia kuchangia mjadala wa TaarifaKuu kwa nambari ya simu ama nambari ya rafa ambayo ni 20374. Karibu ili kwamba tuweze kujadiliana pamoja. Na katika studio zetu basi tuko naye Brian Abok ambaye mtafiti wa masuala ya uchumi. Pia tuko naye ndugu hapa Jared Nyakundi ambaye ni mtafiti masuala ya sera za kimataifa zile ambazo zinaitwa international policies. Kwa hivyo karibu tuweze kuandamana pamoja na zaidi ya yote tuweze kumakinika tunapotoa njia mbadala ama masuala ama sera zetu katika mjadala huu wa TaarifaKuu. Karibu sana Brian.
Shukuru.
Na ni kwamba nchi yetu imeweza kuathirika sana na janga hili la korona na mataifa mengi ambayo yanayoendelea, hata mataifa ambayo yameendelea uchumi, katika uchumi wao ni kwamba athari zake zinaendelea kusikika na hata kuingia katika ndani ya watu wengi ama wananchi wengi. Na hapa nchini Kenya ni kwamba ukweli ni kwamba Wakenya wamekuwa wakitoa malalamishi yao kwa vyombo vya habari, wengine katika mitandao. Tumeona athari zake hata katika uzalishaji wa mambo mengi hapa nchini Kenya. Na sasa ningependa kupata kutoka kwako ikiwa kiwango cha uzalishaji ukilinganisha na hapo awali kimekuwaje katika nchi yetu ya Kenya na hata katika mataifa ambayo yanaendelea.
Kwanza kabisa ningependa kusema pole kwa wenye wamekuwa affected wakapoteza wapendwa wao kutokana na hii janga la corona. It has been a very ni tatizo kwanza it has really affected families, ime affect zile family. Lakini kwa swala lako ningependa kusema ya kwamba uzalishaji imepungua because before kulikuwa na nchini na most countries and globally zilikuwa zinakuwa na ile 24 hour economy. Watu wangefanya kazi mchana na pia usiku. Na janga la corona lilikuja likabadilisha hii mbinu ama this method of production ama ya kufanya kazi pale kazini. Na kwa sababu ya zile policies ama zile masharti waliweka pale wa viongozi wa nchi hapa nchini Kenya na pia manchi zingine za kimataifa ziliweza kubadilisha mienendo ya the policies ama za kufanya kazi, because from 24 hours to around 12 hours ama saa zingine unapata watu wanafanya 8 hours of work. Unapata ikakuwa ni tatizo. Uzalishaji ilipungua kwa sababu pia unapata watu walipoteza makazi, kuka lead to unemployment, na pia the consumers wenye wananunua yale services ama zile products zenye zinatengenezwa in an economy ama kwa nchini zilipungua kwa sababu if watu hawana pesa, people cannot move freely. If ukiangalia hata uzalishaji unapata nchini Kenya ungepata some goods, tuseme kama kahawa ingetoka nchini mahali fulani na kuja kile chakula ingetoka mahali, tunajua viazi zingetoka wapi. Nchini kama relationship yetu na Tanzania unapata there are things, kuna vitu tunanunua kutoka Tanzania, vitu kama vitunguu na kadhalika na mazao mengineyo. Unapata when we had a lockdown, na pia not just us, unapata Mataifa wenye wali implement walichagua haya mbinu ya kuensure that wanapunguza makali ya corona, ilifanya production ikarudi chini. Na watu wengi wameathirika na watu wengi huenda wakapoteza hata maisha yao kwa sababu ya change of life. Na one of the possible solution ni kwamba we need to have, tunafai kukuwa na a different thought ama tukuwe na wazo, a different approach kuja na tatizo, kwa sababu hii pandemic, hii janga la corona ni jambo kipya kwa kila mtu na bado tunaendelea kuielewa zaidi, kwa sababu unasikia watafiti wa kiafya pia wanasema third wave, na wengine pia wanasema kunaweza kuwa na another fourth wave, na unajua na Wakristo pia wanaomba kuwa kusikuwe na hayo yote. So pia ni vizuri kwamba tusikuwe na waves nyingi, but ningependa kusema ya kwamba tunafai kukuwa na lile a different approach kwa sababu umezoea njia fulani kufanya kitu. Na corona kwanza, one of the lessons yenye inatupatia ni kwamba like tunafai kufikiria vitofauti from 24 hour economy, how can tunaweza work aje within the few hours na bado tukue productive kuendeleza uchumi. So ningependa kusema hayo.
Ni kweli kwamba wengi wameweza kupoteza kazi na zaidi ya yote ni kwamba kiwango cha uzalishaji kimeweza kurudi chini. Athari zake kwa uchumi.
Athari za uzalishaji katika viwanda kwa uchumi ni kwanza, kitu cha kwanza ni kwamba watu wamekosa kazi. Sana sana ukienda katika sekta ya hoteli, vilabu, najua vilabu kwamba sana sana hapa Kenya watu hupenda kujiburudisha wakati wa jioni. Sasa watu ambao walikuwa wanategemea kupata pesa yao kutoka vilabu, sana sana wenye vilabu hawapati pesa vile inavyofaa. Kitu kingine, hoteli.
Hoteli.
Hoteli zina, kwa sababu ya hii maneno ya social distancing, watu hawawezi enda kwa mahoteli vile walikuwa wanaenda. Hata saa hii kwenda kwa hizi hoteli ndogo ndogo ama fast food restaurants, watu hawaendi kwa sababu wanaambiwa kama ukiambiwa ukienda, enda ununue chakula chako, toka enda nyumbani.
Urudi.
Watu hawawezi. Na ukiona hiyo inafanyika katika mahoteli na mavilabu, hiyo inamaanisha katika makampuni ya bia, katika makampuni ya
Uzalishaji wa chakula yote.
uzalishaji wa chakula yote, uzalishaji wa hizo chakula imeenda chini kwa sababu wakati mtu alikuwa anapeleka labda soda 100 ama tuseme soda 500 kwa wiki katika hotel, sasa hotel haiko katika full capacity. So hakuna, hiyo inamaanisha soda ambazo zinatolewa, unaweza imagine kama hotel moja ni, unaweza kuamini hotel moja kama ni soda 500. Kenya tuna hotel ngapi? Kwanza tunajulikana katika bara la hii Afrika na sana sana Afrika Mashariki kukuwa na industry mzuri ama viwanda vizuri vya hotel. Inakuambia kwamba hotel ngapi sasa hazipati soda. Hiyo inamaanisha katika viwanda vya soda, viwanda vya chakula ambao wanazalisha, inakuambia kwamba watu wanakosa kazi kwa sababu hawezi kama mwenye biashara ama wenye biashara hawezi endelea kuweka watu na hakuna pesa. So aidha watawaambia waende nyumbani ama pesa ziwekwe chini na watu waende katika ile shifts, kama ni asubuhi, kama ni jioni, kama ni asubuhi ama kwa wiki mnaambiwa muende mara tatu, muende mara mbili.
Na ukiangalia wale ambao wameathirika zaidi ni kwamba ni wale ambao ni mwananchi wa kawaida katika hivi biashara ndogo ndogo ambazo ni small scale, tunasema kwamba small scale, ni kwamba wameweza kuathirika zaidi. Kwa sababu ya nini? Ukiangalia yale masaa ambayo ni ya curfew, ukiangalia ule umbali ambao wanaweza kuweka na yale ambayo wameweza kuzungumzia ni kwamba chakula zile za kununua Moja kwa moja unanunua pale unatoka. Lakini zile ambavyo ni vibanda vile, watu walikuwa wanaingia ndani wanakula, baadaye wanatoka. Kwa hivyo ukiangalia Mkenya wa kawaida ambaye ni mwananchi yule ambaye anasukuma gurudumu la maisha hapa ili kwamba kuweze kukua, na zaidi ya wote ni kwamba uchumi unategemea sana wale ambao ni wananchi wa kawaida na biashara ndogo ndogo katika nchi yoyote ambayo inakuwa. Ni njia zipi ambazo tunaweza tumia kwamba tuweze kuamsha wale ambao ni wa small scale business man?
Kwanza kabisa ningependa pia kusema kwamba ni jambo la kutatanisha kwamba watu wanapoteza livelihood kwa sababu vitu zikibadilika, unapata watu pia wanapoteza lile njia ya mwelekeo yao wamezoea. But ningesema one of njia zenye tungechukua ama kama nchini kama Kenya, one of the ways tunge appreciate ama tungechukua kama nchini Kenya ni kwamba kuna yale ma policies ama zile masharti zenye zilikuwa borrowed na pengine zilikuwa recommended na mataifa za kigeni, na pengine ikawa tungebadilisha hayo policies na we customize ama tuifikirie kama Wakenya, tusiangalie nchini nyingi zinazitumia zile policy, kwa sababu ukiangalia Kenya ni one of the leading country, ni nchini inaongoza. Kenya inaongoza katika uchumi East Africa. Ni Kenya alafu hayo manchi mengine East Africa. Na one of the policies tunafai kuangalia ni tusiseme tu tuna borrow yale policies zenye zinafanya kazi kwa mataifa zingine na hapa Kenya let me give you an example nikisema ya kwamba kunayo, ukiangalia policy, wachana hata ya corona, unaweza chukua masharti, policy inafanya kazi in a different country, pengine pale United States ama UK, na ina faidi, inafaa wale wananchi wa pale, na ukaikuja ukaiapply hapa Kenya unapata haifaa kwa sababu we cannot relate to it, hatuelewi vizuri. So one of the ways ku ensure that kwa njia moja tunaweza fanya kwamba uchumi uende ukabadilika ni kuangalia haya policy yenye tumeborrow kwa makini. Je, tunaweza ibadilisha? Kwa sababu for example, ukiangalia nchini kama Taiwan, kuna nchini za kitaifa ambazo wamepigana na janga la corona in a very good way, kwa njia nzuri. Taiwan kama nchini wakuenda into hizi massive lockdowns, hizi ati nchi imefungwa, kila kitu imefungwa. Hapana. What kitu walifanya, walichukua lile mbinu ya ku stop zile mandege kuingia nchini, vitu kama hiyo, but nchini biashara ilikuwa inaendelea, so they cut out the link na nchi yao mengine. So unapata hiyo policy iliwa favor kwa sababu biashara bado inaendelea within na hawaja change the livelihood hapo. So njia moja serikali inafai kuangalia ni kuangalia, je, hizi masharti zenye wameweka how zina affect aje mwananchi wa huko chini? Kwa sababu ukisema lockdown, ukisema social distancing, zingine ziwenda zinafanya kazi, but zingine hazifanyi kazi. Ni what wanasheria watasema law on paper, but in practice haifanyi kazi. Ni sheria tu kwa kitabu, lakini pale nchini ni yale ni ya wasomi, sisi hatuifanyi hivyo. So njia moja in which it's to kuriangalia tena yale masharti yenye tumeweka, je, yanatufaa sisi
Ikiwa yanatufaa sisi kwa manufaa ya mwananchi wa kawaida.
Yeah.
Ila sasa serikali iliweza kufanya ile cautioning ya kwanza wakati janga la corona lilipoanza kwa mwananchi wa kawaida na ile small scale farm, small scale business.
Ndio.
Je, inafaa kufanya zaidi ya yale ambayo ilifanya? Kwa sababu sasa tumeingia katika aina ya pili ama ile wave ya pili ama ya tatu sasa ya janga hili la corona. Inafaa kufanya zaidi katika ile cautioning, na zaidi ya yote itafute njia mbadala za kuweza kuinua wale ambao ni wanabiashara wadogo wadogo, wa biashara ndogo ndogo.
Ndio, serikali inafaa, kwa kizungu inaitwa stimulus plan. Serikali inafaa itengeneze stimulus plan ya pili. Mara ya kwanza, najua Wakenya wengi Waliteta wasema kwamba oh, serikali haitusaidii, lakini niliona kwamba serikali ilijaribu kidogo.
Kwa mara ile ya kwanza.
Mara ile ya kwanza uliona vile walisema kwamba wanafanya ile Nairobi Metropolitan, ile kufanya Nairobi uwe upya, kusafisha inaitwaje, barabara, kutengeneza barabara, kuhakikisha kwamba mito iko safi kama Nairobi River. Kitu serikali ilifanya, ilichukua vijana wa wale wanakaa katika yale majamii yasiyojiweza kama Kibera. Nilikuwa napita hapo saa zingine wakati wa kwanza, na nilikuwa naona serikali ilikuwa inapea vijana pesa ya walikuwa nawaambia kujeni na wana instead of yani kutengeneza hii mabarabara na watu wao walikuwa wanatumia vijana wa mtaani, wanawaambia kujeni, fanya kazi, wale wananchi wa kawaida, fanyeni kazi, mkifanya kazi mtapewa pesa, mtapewa pesa siku ikiisha, nanyi muende mjinunulie chakula yenu na muweze kukaa.
Yani wale wananchi wa kawaida sasa. Basi mtaa.
Saa hii wakati wa pili pia wanafaa wakuje na stimulus plan ambayo ita involve kila mtu. Katika ile katika ile financial crisis ya 2008 kule Amerika, kitu cha kwanza nilikuwa nimeangalia, ama one of the things that happened ni Obama alifanya a lot of public spending. Now that public spending ndio ilikuwa inaongeza deni Amerika, lakini hiyo public spending ilikuwa inapea wananchi wa kawaida ajira. Hiyo ajira wakipata, wanaweza sasa kuenda kununua vitu, na wanaponunua hizo vitu hizo, serikali inapata kodi ambayo wanaweza lipa hiyo deni ambayo serikali imechukua. So nimeona serikali inafanya ile public spending nyingi sana. Ndio iko na athari katika uchumi yetu kwa sababu nao tunaingia kwa deni, lakini kama serikali lazima mpate njia ya kufanya vijana wawe wanajishughulisha, wanajishughulisha na pesa inatengenezeka.
Very active,
Lazima serikali kuje na njia hiyo, ni one of njia, hiyo ni njia moja kufanya ile public spending. Njia ingine serikali inaweza kusaidia wananchi ni nami hii ni kitu nimeona na macho yangu, encourage watu ama kuambia watu rudini back to court. Kama uko na talanta, kama for example we ni mtu unajua kutengeneza keki, tengeneza keki, uza kwa hiyo labda neighborhood yako, uzia jamii yako.
Neighborhood ama
Kama unajua kufanya kitu, tengeneza, uza kwa watu wako hapo karibu juu. Sasa kufungua hizi mabekari, inaitwaje, hizi viwanda sahii zinaenda chini, hata kuna viwanda zingine zinaanguka.
Inaanguka na kufunga.
Rudi back to go back to your cottage industries. Kama uko na shamba ndogo hapo kidogo, panda labda mboga, panda mahindi, na ukipata excess uzia jirani wako waweze ndio hata we unaweza kujisustain. Sana sana hiyo inaweza kufanyika kazi huko kwa nchi za, sio nchi, katika kule nyumbani, majamii ya nyumbani inaweza fanyika kitu kama hiyo. Nairobi najua watu hawana mashamba sana, lakini kama unaweza labda hata upate kitu kidogo ambaye unaweza uzia watu wako karibu, hiyo ni mzuri, kwa sababu saa hii watu hawawezi enda kwa ni ngumu jaribu kufanya tu vitu kama hiyo.
Vitasaidia sana katika kupiga hatua.
Vitasaidia katika kupiga hatua, na kwamba itamaanisha kwamba pesa at least inatembea, na pesa ikitembea at least kutaweza kuwa na kodi na watu wanaweza kusurvive.
Ukilinganisha na mataifa ambayo yanaendelea ama mataifa ambayo yameshakuwa, ni kwamba Kenya imeanza kupiga hatua ukilinganisha na hizi nchi ambazo ni za Afrika Mashariki na Afrika ya Kati, ni kwamba Kenya imejitokeza kama nchi ambayo inapatiana nafasi nzuri kwa uwekezaji Uwekezaji wa hapa nchini na hata kutoka pale nje, na ni kwamba Kenya iko katika sehemu ambayo ni nzuri sana unapoiangalia. Wale ambao wadadisi wanaposema, wadadisi wa uchumi wanasema kwamba, na wale watafiti wanasema kwamba Kenya iko katika hatua nzuri ama katika ukingo tu wa kuvuka kuingia katika maendeleo ambayo ni mazuri. Kenya ni nchi ambayo imejitokeza kwamba inakopa zaidi, lakini kabla hatujaingia kukopa ni kwamba ukilinganisha na mataifa mengine ambayo ni Afrika, itachukua muda gani ama muda wa kiasi gani ili kwamba baada ya janga hili tuweze kuamka na hata kurudi katika zile nguvu ambazo tulizokuwa nazo hapo awali?
Ningependa kusema ya kwamba ndio Kenya inapiga hatua kiuchumi ama kieconomy in a very good way, lakini hii tatizo la borrowing inakuwa ni tatizo kwa nchi kwa sababu ya kwamba tatizo si kuomba pesa, tatizo ni kwamba zinatumika vipi. Na ndiposa uliona hata kwa mtandao wa kijamii Wakenya wenzetu wakikuwa na lile mazungumzo ama a small protest that tunafai kupunguza borrowing yetu ya pesa kutoka nchini, kwa sababu shida si kuenda kuchukua lile bilioni 260 billion pale. Tatizo ni ya kwamba how do we use that money, kwa sababu kwa mwanabiashara yoyote hauwezi fanya hatua kama haukopi. That's one of the principles za kibiashara. Lazima pia ukuwe na mtu unakopa ukifanya hivyo, hiyo ndio biashara inafanywa hivyo. Lakini hiyo biashara, is it accountable for? Je, unaweza sema hii pesa tulichukua ya kwanza ilipiga hii hatua na hivi? Ukiangalia one of wale wawekezaji wetu, investors wetu, UK imekuwa a very good partner wetu wa investing, United Kingdom, lakini kulikuwa na tatizo kwa sababu pia masharti zao za nchi yao walikuwa wanasema that now wanafunga ban na zile products zenye tulikuwa tunawapatia kama agricultural products na vitu maua na vitu kama hayo, wanataka kukata hiyo export yenye tunawapelekea kule, na unapata inakuwa ni tatizo pia kiuchumi kwetu. Lakini tatizo la kuborrow, how will it affect the future generation? Unapata kwamba tutakuwa na as much as tutakuwa tunapiga hatua kiuchumi, tutakuwa tunalipa mkopo, na it's not good for a country, kwa sababu huenda tukawa in a state in which we cannot even function. Na unajua wale watu, what happens, yale yanayofanyika ya kwamba pesa huwa inawekwa na mainchi za kitaifa na wanaiweka kama policy that kwamba that tunaweka pesa kwa hapa kwa tuseme kama IMF. IMF venye inatengenezwa ni kwamba kuna mainchi kadhaa wametoa pesa zao wakaziweka pale, wakasema ya kwamba itasaidia kujenga economy za mainchi zingine na pia kusaidiana katika zile policies za financial za hizo mainchi tofauti tofauti. Kwa sasa as watu wakiendelea kukopa, utakuwa na au watu watakuwa na leverage ama lile nguvu la ku influence ama ku decide what we need to have as a country, na hiyo inakuwa ni tatizo kwa sababu najua mnyonge hana haki. Sasa kama kila mtu lala, unalala.
Mnyonge hana haki. Ukiambiwa sasa lala,
Ukiambiwa tunataka hii mahali tunataka, na hatutakuwa na lile nguvu. Tunaweza rudi tuenda tukakuwa na lile shida la colonialism. Unapata wewe ni Mkenya lakini hamna zile rights au hamuzi enjoy. Ni ile tu inakuwa ni tatizo sana kiuchumi. So it's good tunafai ku stop ama ku stop hii kuborrow sana, na tunafai ku ensure that tukikopa, je, hiyo kukopa tunaifanya nao nini? Kama tumekopa tunasema tulitengeneza sekta ya uchumi ya maybe tulitengeneza mambo na afya, tukatengeneza mambo na barabara, inakuwa ni detailed, isikuwe ni tunakopa alafu inakuja tena na scandal lingine kubwa kushinda hiyo, unashindwa mbona tunakopa. Na one of the fears for e-government, najua government will come and go, na in the next generation ama in the next tuseme hata 10 years a new government will come in place. Na tatizo inakuanga la kwamba kuna lile policy inasemanga "the buck stops with you." Wewe ukikuwa mkurugenzi mahali, wewe ndio mtu wa naweza sema Kama kuna tatizo, you are responsible for that organization. So kama we ni uko kwa sekta ya minister ama pengine we ndio rais ama we ndio nani wa nchini Kenya, you should take that mandate. Unafai kuchukua lile mandate na ujue kwamba uko in charge, kwa sababu utatoka out of power. Unajua pengine uzee, pengine transition. Na tatizo inaweza kuwa what if government yenye itakuja iseme kwamba kuna pesa iliibwa, tuseme if saizi, kama saizi naweza angalia hii government yenye iko saizi ikisema ingetaka kuchukua kesi za wenye walichukua pesa za umma in the 90s, utafanya nini? Na saizi umekuwa mzee, uko pale, si utakujiwa tu, hata kama utakuwa na umri wa nini, huenda we've seen other countries, nchini zingine unapata maraisi wanapelekwa kotini na wanafungwa kwa sababu ya venye walibehave na pesa za uchumi za umma.
Bado
So,
asante, ni kwamba tunatafuta wazo kuu ili kwamba tuweze kudhibiti athari za korona na zaidi ya yote kudhibiti ule mgogoro wa uchumi hapa nchini na hata kote duniani. Ni kwamba sasa mchango wa ufisadi katika nchi yetu ya Kenya, vile rais alivyosema ni kwamba tunapoteza bilioni 2 kila siku kupitia kwa ufisadi hapa nchini. Kwa hivyo tunaporudi basi tutakuwa tukizungumzia kuhusu mchango wa ufisadi katika uchumi wetu na ukuaji wa uchumi wetu na yale ambayo mikopo ambayo tunayoipata ikiwa bado tunaiweka katika zile project ama miradi ambayo huende kazalisha pesa kwa ajili ya kulipa ile mikopo. Tunatafuta mbinu ama njia ama wazo kuhusu kudhibiti athari za korona katika uchumi wetu na mgogoro wa uchumi nchini hapa Kenya, na hata kupata pia nafasi ya kusikia kutoka kwa uso ama mwanya wa kipekee wa dunia jinsi wanavyofanya mambo yao ama jinsi wanavyo pia weka mbinu zile za kudhibiti athari za korona katika uchumi wa nchi zote. Kwa hivyo tunachukua mapumziko, tunarudi. Athari za korona katika uchumi wetu wa nchi ya Kenya, na zaidi ya yote tunapata mtazamo wa dunia nzima kutoka kwa wadadisi hawa ama watafiti ambao wako hapa kwa ajili yako na kwa ajili yetu sisi wote kutuelimisha ili kwamba tuweze kusimama tustawi katika uchumi wetu wakati huu tunapoingia na tunapopata na tunapokumbwa na janga la korona. Yapate matangazo haya yakirushwa kwako katika mtandao wa kijamii wa Facebook ambapo tunapatikana Look Up TV, na katika Twitter basi tupate @LookUpTV. Unapata nafasi nzuri pia kuchangia katika mjadala huu katika nambari ya rafa ambayo ni 20374. Karibisha katika awamu ya pili. Katika awamu ya kwanza tulikuwa tunazungumzia kuhusu kudhibiti athari za korona katika uchumi wetu, na ni kwamba wameweza kuzungumzia mambo mengi tu. Kwa mfano, wameweza kuzungumzia kuhusu kutafuta njia mbadala za kutumia hapa nchini Kenya kuhakikisha kwamba yule Mkenya wa kawaida ameweza kupata nguvu za kuzalisha ili kwamba kukidhi mahitaji na zaidi ya yote kuinua uchumi wa nchi yetu ya Kenya. Tunazungumzia pia katika awamu hii ya pili kuhusu ufisadi, mchango wa ufisadi katika uchumi, katika ukuaji wa uchumi hapa nchini Kenya. Karibu sana. Tuko naye Brian Abok ambaye ni mtafiti wa masuala ya uchumi. Tuko naye pia Jared Nyakundi ambaye ni mtafiti wa sera zile za kimataifa ama international policies, na zaidi ya wote watakuwa wakizungumza na kutoa mchango wao na wazo na mtazamo kuhusu njia za kutafuta ili kwamba tuweze kuafiki uchumi ambao unaokuwa wakati huu na hata baada ya janga la corona. Karibu sana. Mchango wa ufisadi hapa nchini ukizingatia kwamba rais mwenyewe aliweza kuzungumza kwamba tunapoteza shilingi bilioni 2 kila siku, na ikiwa nchi yetu ya Kenya inapiga hatua kama mataifa mengine kama vile Marekani na njia ambazo wameweza kutafuta ili kwamba kuinua wale hapa ni wananchi wa kawaida. Ufisadi, tuanzie pale.
Ufisadi katika uchumi wetu umeathari sana. Kama sio ufisadi, uchumi wetu ungekuwa mbali. Lakini kuna mainchi ambazo zimejaribu
Kudhibiti
ufisadi. Nchi moja ni Tanzania. Marehemu John Pombe Magufuli kabla akufe hakuwa anacheza na ufisadi.
Alitoa sera ambazo zilikuwa zinadhibiti hii shida ya ufisadi. Juzi juzi ukiangalia Malawi, rais wa huko, kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwamba rais wa huko alisomea huku Kenya na amefika huko, na wakati wa corona ameweza kudeal na hiyo shida ya corona. Kwa maono yangu naona kwamba corona, nini, ufisadi, tunafaa kuwa na ile political will ya kudeal na ufisadi. Kama kuna nchi ambayo imefanya mpaka public campaign ya ufisadi ni Kenya. Tumefanya kuambia kwanza, unapoangalia hii Kenya Anti-Corruption Commission, hii kulikuwa na wakati kulikuwa na New Kenya Anti-Corruption Commission, ikakuwa Kenya Anti-Corruption Commission, ikakuwa mpaka saa hii jina yake imeenda iki So sidhani kwamba shida ni kwa kuweka miundo ya Yani hii miundo ya structures hiyo Tunajua.
Ikibadilika. Miundo misingi. Miundo misingi.
Kama kuna kitu Wakenya wanajulikana katika bara la Afrika na hasa Afrika Mashariki ni kwamba Wakenya ni wasomi. So hatuwezi danganyana kwamba hatujui ufisadi ni nini. Kenya tunajua ufisadi ni nini. Shida tu ni hatuna ile political goodwill. Na ufisadi, kitu mi husemanga katika kitu maono yangu nasemanga kwamba ufisadi, mwanasiasa ama a leader hawezi hawazaliwi katika island. A leader does not grow in an island. Wacha niseme kwa kimombo, eh. A leader does not grow on an island, eh. They grow in a context. Wanazaliwa mahali na vile wanasema kwamba literature represents a society, even leaders they best represent the interests ama ile maono ya Jamii yao.
Ya jamii.
Sasa ukiona mwanasiasa ama kiongozi anafika huko na anaanza kukua vile ako, hakuanza hapo, alianza mahali. Alianza mahali na kuna mahali alipoanza watu walimwacha wakamwangalia. Maono yangu ni kwamba shida ya ufisadi hapa Kenya, hata hii wakati wa corona na kila wakati, ni tuende mpaka kwa jamii kule chini, tuanze kufunzana kwamba mambo ya ufisadi ni kitu kibaya. Hapo ndio mahala tunaweza pata sasa viongozi ambao hawapendi ufisadi. Ukiangalia nchi za nje, for example, ama kwa mfano, ukienda kule Ghana, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Jerry Rawlings, Jerry John Rawlings. Jerry Rawlings aliingia kwa hiyo nchi saa ile ufisadi ulikuwa umeanza. Hii mashida ambayo tunapata kwa nchi imeanza. Naye Jerry Rawlings alitumia, yani watu wa Ghana walitumia njia yao. Jerry Rawlings alikuwa anafanya ile public execution, ile yani kuuliwa mahali kila mtu wazi. Hakukuwa na alikuwa ameshikana na jeshi, alikuwa ni mtu wa jeshi na alikuwa anafanya public executions. Sera ambazo waliunda katika hiyo nchi ambayo ilikuwa inakataza ufisadi ilikuwa mingi mpaka saa hii ukienda Ghana, hata ukiona wakati wa uchaguzi, Ghana ni nchi ambayo
Inafanya uchaguzi wa haki.
hata kama kuna uovu, hata kama kuna ufisadi, haiko hali ya juu Ukilinganisha na Kenya, ukilinganisha na Nigeria.
Ukilinganisha na Kenya.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu alipata kiongozi ambaye aliweza kudeal na hii mambo ya ufisadi. Kenya, hata kama tumesoma, imefika mahali tunaweza sema ni political goodwill tunaweza kuwa nayo, sio ati kutengeneza Katiba tumeunda mpya, hiyo inamaanisha kwamba siasa tumemaliza. Ni sisi wa Kenya tupate njia ya kubadilisha sisi wenyewe, ndio mambo ya ufisadi ishe. Ni sisi tunafaa kubadilika, sio structures. Kenya sahii ni katiba ya pili tumeunda na tukaiunda hii inaitwaje? Hii Kenya, hii mambo ya corruption, ile body inasimamia, tumeunda na tukaiunda, lakini nothing. Ni sisi tunafaa kupata ile political goodwill, tuseme sasa ni wakati tuta deal na hii mambo ya ufisadi. Yes.
Na kukopa huku kunasaidia kwa njia yeyote? Ulisema kwamba ndio tunafaa kukopa ili kwamba tuweze kuendelea, na ni kwamba ikiwa kutakuwa na ufisadi na ikiwa watakopa hizi pesa waziwekeze katika sehemu ambazo hazitazalisha, je, kukopa huku kutasaidia kwa njia yoyote nchi yetu ya Kenya kukua, ama tutazidi kuingia katika madeni tu?
Kwanza ningesema tukikopa na tukiweka lile mkopo kwa investment yenye iko productive, yenye inaweza zalisha mazao ndio tuweze kuendeleza kulipa lile deni, ni a good step. It's a good step kuchukua hiyo. Na ningesema janga la corona ni la kipekee, lakini ukiangalia mainchi za kimataifa zingine what wameapply, wameangalia experiences za janga zingine zilizofanyika na wakaborrow. Ukiangalia kumekuwa na SARS, kumekuwa na SARS, MERS, hizo ni epidemics zenye zimehappen within nchini kama Singapore na MERS imehappen nchini kama South Korea, na hata kulikuwa na janga la smallpox. And you see, when saa ile kuna janga, how does the political leaders, how wanachukuaje hiyo mkondo when it comes to matters kiafya? Kwa sababu kuna mambo ya matatu ambayo yanaathiri response kwa situation. Kuna ile financial ama kiuchumi, financial, kuna political response na ile ya kiafya, health response. Hayo mambo matatu unafai kutofautisha wakati tunapokuwa na lile mtazamo, thinking critically, kusema ya kwamba yes, tumekuwa na janga la corona, tutarespond aje kama nchini ikikuja kwa mambo ya kifedha, ikikuja kwa mambo ya kiafya na ikikuja mambo ya kisiasa. Kwa sababu unaona mikopo, venye nilisema awali ni ya kwamba kukopa ni nzuri, huwa inasaidia, but ukikopa unajua ya kwamba nimekopa na nimeiweka kwa hii industry na hii industry itachangia kuzaa mazao. Na one of the policy yenye nchini tunge employ, unaona wakati makampuni zilikuwa zinakuwa during the mwaka za zilizopita hapo
Hapo awali.
Awali.
awali, ilikuwa inaitwa industrialization age. Before that watu walikuwa wanafanya cottage industry, watu walikuwa wanafanya viwanda zilikuwa zinafanywa nyumbani. So hiyo ni policy pia government inaweza angalia, how can we encourage, tunaweza encourage aje au sector za kukuwa na hizo small industry badala ya kukuwa na watu wanaenda kufanya kazi industrial area. How can we have au wenye wanafanya pale kazi pale ama mwenye lile kampuni pale aeke employees wake into small small in a productive way. Lakini kabisa ningesema kwamba if leaders wakuwe na ile political goodwill, political response, wakuwe na lile viongozi wakuwe na ile haki ya kwamba hii ni janga la corona, tusikuwe na siasa katika hili janga la corona, kwa sababu siasa inaleta mkopo. Ikiletwa, mwanasiasa anaweza amka anasema ya kwamba pesa zimekulwa, na pengine hazijakulwa, lakini because of hiyo mtamshi lake inafanya kuwa ni tatizo. Ukiangalia nchini kama United States, wakati kulikuwa na lile the Great Depression, ilikuwa ni janga la kifedha pale nchini huko na lili affect wale wananchi wa lile country, lakini ule raisi alikuwa anaitwa Franklin Roosevelt. Kitu ali employ, lile policy alichukua ni kwamba sisi wote ni tuko, sisi kama viongozi, alikuja akaleta viongozi wote pamoja, na ilikuwa ni kama one of the policy kusikwe na, nimeona nchini raisi wetu na kiongozi wa upinzani Wamejaribu kuleta handshake na wanapozungumzia janga la corona wanazungumza kwa sauti moja.
Kwa sauti moja.
Na hiyo inasaidia pia kwa sababu kuna watu wanaofuata viongozi sana. Sasa kiongozi wako akisema hivi, huenda mtu akamfuata kwa sababu amesema hivi. But wanapoongea kwa sauti moja na kuna siasa kwa mambo ya kiafya, inasaidia even pia kupigana na janga la corona, kwa sababu janga la ufisadi, kwa sababu pesa inapokuja perception, unajua pengine inaweza kuwa ni ukweli pesa zinakuliwa, pengine inaweza kuwa ni perception, na pengine kuna lile pointing fingers, mtu anasema ya kwamba sisi hatukuli pesa, ni ule kiongozi wenyu anakula pesa. Sasa hiyo perception, na pengine supporters wake wataona ameonewa na watachukua zile masharti ama zile mikakati zimewekwa na serikali seriously, kwa ajili wanaona hiyo ametuweka ndio watufinyilie. Na pia ukiangalia nchini kama South Korea, wananchi wake walichukua a stand, kukuwa na lile goodwill, kukuwa na lile uzuri, kuamini serikali. Nchini Kenya kuna wenyewe wanaoamini serikali, kuna wengine wetu wako suspicious na serikali, so hawaamini serikali, wako like wale ni ukweli kuna corona. Na because of, kwa sababu ya hiyo inachangia sana kwa hii spread ama inakuwa ni tatizo sana pia kuhandle janga la corona, kwa sababu kiongozi ama rais anakueleza ya kwamba tutachukua mkondo, mwananchi ana ile goodwill kuifuata, so inakuwa ni tatizo. Ukiangalia these countries zenye na mention, South Korea, Taiwan na Singapore, na even countries kama New Zealand na Australia, kuna lile goodwill from the citizen, wanaamini serikali yao. Na like venye nilisema hapo awali, kuna yale masharti zimefanya kazi kwa hizo country, na how tunafai kutafuta njia ya mbinu za kuzicustomize hapa nchini Kenya na kuona je, fikira za wananchi wetu wanafikiriaje, and how can we ensure tuna counter. Tuseme tu tunafanya vile mataifa zingine zinafanya na hapa tufanye, kwa sababu one of the policy yenye pia wametumia inaitwa contact tracing. Ile mtu akikuwa amepata lile ugonjwa, ni njia rahisi kumfuatilia kujua huyu amefuatiliwa.
Kwa ule ugonjwa.
Hapa nchini Kenya hata lile policy ya contact tracing iko shaky, hauko sure, na pia kuna watu wako private, na utaona tuseme serikali ingesema inataka kufanya contact tracing, ungeona mawakili wameshakimbia kotini wakisema privacy rights, unaingilia haki yangu ya kibinafsi. Sasa unaona because of hiyo tatizo ama vikwazo vingi, unapata janga la corona inakuwa ngumu kuapply zile policy. So ninge encourage serikali na pia watafiti wenzangu ya kwamba we can borrow vitu zimefanyika nchini zingine na tuka customize kwetu, tukaiona venye tunaweza itumia kwa njia inatufaa.
Kwako tu ni kwamba hii curfew unapoiangalia kwa mtazamo wa kiuchumi na hata katika kuenea kwa ugonjwa huu wa corona, jambo la kwanza, je, curfew imesaidia kwa njia yoyote ama inaumiza uchumi wa nchi yetu ya Kenya? Na zaidi ya yote, curfew imesaidia kwa njia yoyote kudhibiti kuenea kwa ugonjwa wa corona?
Curfew, unapoangalia curfew ni wazo ambayo tumetoa kutoka nchi ya nje. Ukienda kule Europa, ukienda kule Amerika, ukienda kule Asia, ukiangalia Urusi, hizo ni nchi ambazo zinajiweza. Wakisema kwamba wanataka curfew, kuna ile social shock absorbers, kuna ile welfare ama ile pesa serikali ambayo inapea wananchi, kwa sababu uchumi zao zilikuwa zimeshajitengeneza. Wakisema kuna curfew, watu wanajua hata kama hawaendi kazi. Ukiangalia kama kule Uingereza, nilikuwa naangalia video wakiweka curfew ile, yani ile ama lockdown, unaona huko mpaka wanaletewa chakula na serikali katika manyumba.
Total lockdown.
Ukiangalia bara la Europa yote unaona mambo kama hiyo inafanyika. Lakini hapa Kenya hata tukisema kuna curfew, Hatujaweza kukuwa na uchumi ambayo iko na nguvu haswa kuhakikisha kwamba hata kama tuna curfew, bado chakula inaletwa, bado vitu inaendelea tu vizuri. Huko apart from kukuwa na uchumi msingi, already wameshatengeneza kitu inaitwa hii kiteknolojia, hii online supermarkets ama hizi ma viosk vya teknolojia online kama Amazon, kuna Alibaba. Sasa huko hata kama tuseme kama umechoka na chakula ya serikali ambayo inakuletea, unaweza fanya order kutoka Amazon, gari inaleta vitu yako na inawekwa huko, wewe unayachukua, unayasanitize, unaweka ile dawa, unaingia na inakuwa sawa na unatumia hizo vitu zako. Lakini hapa bado hatujafika hiyo hali bado. Bado hii curfew ama lockdown bado unajua huku bado lazima uende ujitafutie. As long as hata kama serikali itasema kuna lockdown ama kuna curfew, lazima wananchi waende wajitafutie chakula yao. Sasa tunafaa tutafute jinsi ya yani tupate suluhisho ya Kiafrika ama tuseme suluhisho ya Kenya, ya kule nyumbani, ya kule manyumbani na hapa hata mjini, kwa sababu ukiangalia kama hapa mjini, unajua vizuri kwamba hauna shamba labda karibu na kwako. Utapata chakula aje na hauendi kazi? Waambiwa ukuwe na lockdown, utafanya aje? Lazima utoke nje na lazima upatane na watu, lazima mkuwe na ile interaction ambayo ina increase ile rate ya corona. Kitu ingine, nilikuwa naona juzi makamu wa rais akisema kwamba watu ambao wamepewa chanjo ya corona ni 500,000. Kenya tuko karibu kufika milioni 50. Tutangojea mpaka saa ngapi hiyo chanjo ikuje ipate watu ndio aweze kusasa kutoka nje na waende makazi yao vizuri? Hauwezi fanya hivyo. Lazima wananchi watafute njia ya kwenda kutafuta chakula, ya kwenda kutafuta njia ya kuishi maisha yao. So hii mambo ya lockdown lazima tupate nao an African solution. Haimaanishi kwamba hatufai kukua, tutakuwa nayo, lakini tupate njia ambayo itatufanyikia kazi sisi, sio kama ile ya bara ya Europa ama ile tunaleta suluhisho ya nchi ingine tunapachika kwa nchi. Hapana, tunafaa tupate suluhisho ya hapa.
Katika ukiangalia katika matumizi ama katika biashara hapa nchini na kwa zile benki ambazo zinazotoa mikopo, ni kwamba wakati huu wa janga la corona, kama mtafiti, hebu waendelee kutoa mikopo. Je, Wakenya watastahimili kuilipa hii mikopo? Na zaidi ya wote, matumizi ya pesa hapa nchini Kenya. Je, unaona kwamba Wakenya wanazidi kutumia hizi pesa kwa njia ambayo itafufua uchumi wetu wa nchi ya Kenya?
Ningesema hizi shirika za kutoa mikopo, je, waendelee kutoa mikopo? Kwao inawafaidi. Najua mtu akikupatia deni na akikupatia mkopo na inazao iko na lile interest kwake linamfaidi. Hata uliona kiongozi wa IMF juzi akipatiana response kwa lile barua liliandikwa na Wakenya, petition yenye Wakenya waliandika watu almost 150 million, not 150 million, lakini 150,000 waliandika ile ombi la wakisema kwamba tusipatiwe mikopo. Alisema mikopo ni nzuri kwetu, but ukiangalia mikopo ni mzuri kwao kwa sababu wataendelea na lile interest na pia wataendelea na lile control, financial control. Najua kwao ni nzuri, but je, nchini Kenya mikopo ni nzuri na pia ni mbaya. Ni nzuri kwa sababu inasaidia kuleta lile economy at afloat, kwa ajili uchumi imeathirika, inaileta at afloat. And no wonder serikali, ningependa kusema ya kwamba the government ilifanya vizuri ile wakati walileta lile stimulus package, ilikuwa nzuri, na ningeomba pia wangeileta tena Ndio pia Wakenya wa benefit kuleta hiyo economy afloat. Lakini kwa mambo ya mikopo wanafaa kuwa na lile caution pia, wasiende huenda waka, if naweza tumia hii matamshi, kununua country, huenda wakaichukua country ikakuwa ni kama we are citizens, lakini nchi si yetu, ilishanunuliwa kwa sababu tuna deni kadhaa. So pia wanafai kuwa na ile sensitivity ya kwamba pia pale kuna watu wanaishi. So mikopo ni nzuri, but pia tunafai kukuwa na lile break, tusiende tukikopa sana, kwa sababu utakopa, lile serikali litakuja lita have to deal with that policy before waanze kufanya mambo development. Unapata wanapigana na zile vita za kulipa, za kulipa, za kulipa. By the time huo rais pengine term yake kama ni 5 years as kama BBI itapita, ama 7 years kama itaenda. So unapata la kwamba serikali ina inherit shida ya serikali zingine na inakuwa ni tatizo, na pia inakuwa ni tatizo kiuchumi. But ningesema ya kwamba the best approach that government inafai kuangalia ni kureview zile policies zenye wameborrow. Venye nimesema, tukipigana na janga la corona, nchi nyingi zimechukua zile epidemics zilifanyika kama za Ebola, za SARS, za smallpox, za MERS and all, na wakaangalia how did they, and na wakaangalia pia the Great Depression na lile Spanish flu, ni jinsi gani wakati hiyo nchi how did they come out, walitoka aje vizuri, na wakatengeneza mbinu za kufight corona. Na sasa nchini Kenya tunafai kuangalia mwananchi wa huko chini, wanafai kuangalia, je, tukiweka curfew inamfaidi huyu? Kwa sababu curfew imeleta tatizo. Kusema kweli, maviwanda zimeibiwa, duka unapata unashindwa, mapolisi wanafai kuwa wanaangalia watu mpaka asubuhi, ama si kuangalia, lakini wanafai kuweka lile curfew. But unapata ya kwamba wanabiashara wamepoteza mali zao, unapata viwanda, shops zimevunjwa na kadhalika. So unashindwa hii curfew na inawasaidia kweli? Kwanza inawaletea athari, inawaathiri kabisa, inawaletea effects, even bad effects, yeah.
Sekunde chache tu, sekunde kama 5 hivi. Unapoiangalia nchi yetu ya Kenya, unaona kwamba baada ya janga la corona tutatoka kama tuko watu ambao wamestahimili ugonjwa huu na zaidi ya wote tumepiga hatua ya kiuchumi? Sekunde 10 tu.
Hiyo ni kama tutoka tukiwa tumestahimili. Hiyo kitu lazima kwanza tuweke sera ambazo kwanza zitatengeneza sekta yetu ya afya. Alafu sekta ya afya ikitengenezwa vizuri, tuangalie sera ambazo tutaangalia, lazima tuangalie biashara zetu kwa umakini na tuhakikishe kwamba hata kama tuko na corona bado ile viwanda vinaendelea Kuzalisha.
kuzalisha.
Kwa sababu China pia iko na corona. China wako na wananchi kupita bilioni 1. Lakini hata kama wako na corona wamerudi pole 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 kwa utaratibu wamerudi, na kwa sahi wameanza hata kuya export vitu, yani kuziuza, kupeleka pahali wanauza. Hata sisi Kenya tunafaa tufike mahali kwa utaratibu tu na kwa umakini tuweke sera ambazo kwamba tutaendelea na biashara na bado tudhibiti hiyo ugonjwa wa corona, kwa sababu kama China wameweza na wameanza kurudi, kama Singapore, kama Taiwan, Israel, unaona wamepata hiyo machanjo, kama wameweza, mbona tusiweze? Wameweza kurudi polepole, wanakuja kwa utaratibu. Ndio corona iko, lakini wanakuja wanafungua polepole polepole na wanakuja. Hata sisi tunaweza angalia hapo, tuangalie sera ambazo walitumia, lakini sasa tuifanye kiu Kenya, lakini sio kiu hizo nchi, tuifanye yani ya Kenyan solution, alafu tuendelee.
Asante sana. Yani ni kweli ni kwamba janga la corona lipo na linatuathiri kwa njia moja au nyingine, lakini sasa hapa ni kutafuta njia mbadala za kuweza kudhibiti mgogoro wa uchumi ama athari za corona katika uchumi wetu wa Kenya, ili kwamba tunapotoka katika janga hili basi upate kwamba uchumi wetu bado umesimama na hata wewe Mkenya wa kawaida umeweza kujikimu kimaisha. Asante sana, umekuwa Ukitazama hapa Look Up TV, nimekuwa wako Lamech Aungo. Tukutane tena katika makala kama haya.